Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach. Leo tuna swali la kujibu. Je, ex wangu anahitaji nini kwangu? Inawezekana ni maswala ambayo yanakuchanganya kila siku, unajiuliza, hivi ex wangu anataka nini kwangu? Kwa nini ananipigia simu? Kwa nini anataka tuwasiliane? Kwa nini anataka tuzungumze? Kwa nini anataka tupange siku au muda au masaa ya kukutana tukaongea? Ni nini anachohitaji kwangu? Sasa haya ndo majibu, mambo sita ambayo ex anayahitaji kuyajua kutoka kwako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho anataka ajue ni kujua unapitia nini mlipoachana. Je, unapita kwenye mazuri au kwenye mabaya? Bado umenuna au sasa hivi una furaha? Unateseka au sasa hivi uko fresh? Kwa hiyo ex akiwa anakufuatilia, anajua anataka afahamu juu ya mambo unayoyapitia. Ndio maana sasa umprove long kwa kuboresha maisha yako ili asione ukiteseka. Lakini cha pili, ajue kama umeshajirekebisha au ina maana makosa yale ya nyuma yaliyosababisha mkaachana, je, umeshaacha? Hicho ni kitu ambacho sasa hivi anakuwa anatafuta mawasiliano na wewe, anataka wasiliane na wewe ili mradi tu apate ukweli, apate ushahidi, ajue je, umeshajirekebisha. Lakini jambo la tatu ambalo ex wako anakuwa anataka kutoka kwako, ajue bado unamwamini. Bado unamisi. Bado unamkumbuka. Kumbuka, ili uweze kumkumbuka, kumisi mtu ina maana ni kama una uaminifu fulani juu yake. Kwa hiyo anataka ajue, anataka wasiliane na wewe, anataka akufahamu, afahamu yanayoendelea kwenye maisha yako, kwa sababu ajue, je, unamkumbuka? Je, unamisi? Je, bado at least una kaimani juu yake? Lakini jambo la nne, na anataka kama ajue kama bado ana nafasi ya pili au ya tatu kutoka kwako. Inawezekana ni ex wako, lakini mmeachana zaidi ya mara mbili. Aliondoka mara ya kwanza ukamrudisha. Sasa anataka ahakikishe, je, nafasi ya tatu anaweza akapata? Kumbuka, kwenye maisha yako lazima uhakikishe ex anapoondoka kuja kurudi kwako lazima alipe gharama kulingana na maumivu yale aliyoyaleta kwenye maisha yako. Wanaume wengi na wanawake wengi wamekuwa hawaruhusu hicho kitu ambacho kimewasababisha wakiwa wanaachwa, wakiachwa, wakiachwa kila wakati. Lakini ex wako akilipa gharama kubwa ya kuja kupata, hawezi akathubutu kukutendea kosa tena. Atakuwa makini na hatoweza kuruhusu uondoke tena. Kwa hiyo tengeneza mazingira asikupate kirahisi. Lakini jambo la tano, kwa nini ex wako anakufuatilia? Anataka nini? Anahitaji nini kutoka kwako? Na anataka ajue kama bado unampenda au umeshapata mpenzi mwingine. Simu zote anazokupigia, kubembeleza kote anakokufanya kwako, maneno matamu ambayo anayaleta kwako sasa hivi, kulia, kuumia, kurudia yale makosa na kuyataja na kuyatamka na kuyakiri kwako, ni kutaka kujua, je, bado unampenda? Bado una nafasi kwake? Bado unaweza umpe nafasi nyingine? Kwa hiyo anataka apime upendo wako kwake. Lakini jambo la sita na la mwisho, kwa nini ex wako anakufuatilia? Anahitaji nini kwako? Anataka ajue kama umejutia baada ya kumpoteza. Sasa hapa ndo huwa ni kimbembe. Ndio maana nakufundisha kwamba ili asiweze kujua kama unajuta, ishi maisha ya furaha, ishi maisha yasiyo na maumivu, ishi maisha ya kusahau maumivu, ishi maisha ya kutokumbuka mabaya uliyoyapitia, bali kuangalia, je, unataka uende wapi, lini na kwa nini? Ukishakuwa hivyo, utatengeneza mazingira rafiki kwa ex wako ili akurudie, kwa sababu anaona ni better version of yourself. Anakuona ni mtu wa thamani zaidi ya jana, ni mtu ambaye ameboresha maisha yake, ni mtu ambaye ameacha yale makando kando. Sasa ni mtu mpya mwenye ndoto mpya na malengo mapya. Asante sana kwa kusikiliza. Naitwa Johannes John. Hayo ndo ex wako anayohitaji. Kuwa makini nayo, yazingatie na usimpe nafasi adui ili akatumia udhaifu wako kukutawala, kukuongoza na kukuumiza kwa mara ya pili. Asante sana kwa kusikiliza. See you on the next.